Tukiachana na hayo, tuelekee Kisumu ambapo ni afueni kwa familia ya mwanaume aliyefariki miaka 8 iliyopita na mwili wake kusalia katika hifadhi ya maiti kutokana na mzozo atakapozikwa baada ya mahakama ya Kisumu kuamua kuwa ardhi iliyokuwa inazozaniwa inamilikiwa na familia yake na hivyo anaweza kuzikwa hapo.
Mwanahabari wetu Ouko Kusa alitembea pale na kutuandalia taarifa hii ya kuleta afueni.
Tarehe 23 mwezi Mei mwaka wa 2017, kundi la vijana waliolipwa lilibomoa nyumba iliyokuwa inazozaniwa hapa na kulifukua kaburi la marehemu Ogada Ouko. Familia ya mwenda zake ililaani vikali tukio hilo linalodaiwa kutokana na mzozo kuhusu umiliki wa ardhi hii.
In the year 2014, one Ogada Ouko died, who happens to be the nephew of the person who sold the land to my dad. And the clan unanimously decided that the burial would take place in my home.
Gibson Onunga alidai kuwa ndiye mmiliki halisi wa ardhi hiyo na alikuwa na agizo la mahakama kama ushahidi wake.
Biblia linasema jina lake Mwenyezi Mungu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
Licha ya Onunga kupiga ripoti kwa polisi, familia ya mwenda zake ilimzika mpendwa wao kwenye ardhi hiyo, wakisema kuwa wao pia walikuwa na agizo la mahakama lililowaidhinisha kufanya hivyo. Hata hivyo, katika uamuzi wa mahakama Jumatano hii, hakimu mkuu mkazi wa Kisumu Winfred Onkunya aliamua kuwa ardhi hiyo inamilikiwa na familia ya marehemu Ogada.
Alifanya kitendo ile hata ya kushangaza sana. Mpaka nyumba yangu iko kwa barabara, maiti bado iko mochari nyaka mpaka saa hii. Na Mungu amependa imeisha. Na mimi nataka sasa serikali, hata watu yote, hata wakubwa yote wanisaidie bila ninaweza kuzika hiyo mwili ya marehemu.
Kwanza narudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa yote ametutendea, kwa familia, kwa jamaa na marafiki.
Familia ya marehemu Ogada sasa inatumai kuwa itapewa fursa kumlaza mpendwa wao kaburini bila kutatizwa tena, huku mjane wake akipata mahali pa kuita nyumbani. Ouko Kusa, NTV.